Zinapoondolewa kwa damu ya Yesu, iwe kwa toba au kwa kunywa damu ya Bwana na kupata utakaso katika miili yetu, kimsingi uponyaji unatokea automatically. Ukisamehewa dhambi, uponyaji unatokea automatically. Sema amena. Ndio maana Zaburi ya 103 mstari wa 3, zaburi ya msingi sana, tamani uishike uikalili kama vile mimi nimeishika. Anasema akusamee maovu yako yote, kisha akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Anachokifanya Mungu kwanza, anakusamee dhambi zako zote, makosa yako yote. Hakuna jambo zuri kwako mwanadamu kama kusamehewa dhambi zako. Hakuna jambo la baraka la mafanikio linaloweza kumfungulia Mungu mlango mzuri kwako, hata kusikiza maombi yako, hata kujibu maombi yako kwa wakati, kama kusamehewa makosa yako. Makosa yako au dhambi zako ndiyo kikwazo kikubwa kinachomfanya Mungu ashindwe kupenetrate, ashindwe kupenya katika maisha yako. Dhambi inazuia mafanikio mengi sana. Dhambi inazuia baraka nyingi sana. Dhambi inazuia uponyaji mwingi sana. Maombi ya watu wengi leo yamekuwa kama makelele mbele za Mungu kwa sababu ya dhambi. Dhambi haijatubiwa sawa sawa. Mwezi huu dini zetu nyingi sana zipo katika kipindi cha toba. Ndugu zetu Waislamu wana mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanaungama, wanatubu maovu yao, makosa yao, wanajisogeza kwa Bwana. Na wengine wamekuwa na spidi ya kuoa. Sijui nani aliwaambia kwamba ukioa sana ndio Mungu anakuhurumia, kwamba mwanamke kupikia futari ndio unakuwa sawa sawa. Hapana, futari hata ukiipika mwenyewe inalika tu. Mungu anataka moyo wako, sio mke wa futari wala mke wa uji. Kwa sababu kuna wengine hawajaoa lakini wanafunga, Mungu anawakubali, na futari zao wanazitafunia barabarani. Wanakwenda kwa mama ntilie na kuna mabango yameandikwa barabarani huko, futari inapatikana hapa. Bachelor mmoja ambaye amefunga na mtafuta Mungu anaingia pale, anasema nitengenezee uji, niletee uji na futari. Anatandia kutoka pale, oh alhamdulillah. Mungu hajamsikia? Ameshamsikia. Kwa hiyo swala sio kuoa hapa, swala ni moyo wako umemsogeleaje Mungu. Kama moyo uko mbali na Mungu, oa wanawake hata 20, Mungu hawezi kusikia maombi yako. Angalia kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Unapotubu mbele za Bwana, Mungu anakusamehe, Mungu anakuhurumia, na Mungu anaanza kukuhesabia haki, na zile baraka zako zinaanza kufunguka mbele ya maisha yako.